Maji huku baa la njaa likiendelea kukumba sehemu nyingi nchini, wakazi wa kaunti ya Turkana ambao walikuwa wakulima katika shamba la Napuu wanailaumu serikali ya kaunti ya Turkana kwa kuchangia ukosefu wa chakula, wakidai mabwenyenye wamekatiza maji yaliyokuwa ya mashamba hayo.
Na kama anavyoeleza Cheboit Emmanuel ni kwamba shamba la Napuu lenye zaidi ya ekari 60 lililokuwa kitega uchumi kwa wengi limesalia kichaka kwa miaka 5 licha ya serikali kuwekeza zaidi ya shilingi milioni 70.
Hili ni shamba la Napuu ambalo liko chini ya mpango wa unyunyizaji maji mashamba katika kaunti ya Turkana. Mradi huu ulipokuwa hai miaka 5 iliyopita ulishibisha wakazi wa Lodwar kwa vyakula aina ainati.
Sasa hii shamba akushinda sisi kulima, alikuwa anasaidia sana. Tunaweka sukuma, tunaweka kunde, tunaweka spinach.
Wizara ya Kilimo ya serikali ya kaunti ya Turkana ilifadhili mradi huu na kuwekeza zaidi ya shilingi milioni 60. Ua ukawekwa pamoja na mabomba ya maji, lakini baada ya msimu mmoja hali imekuwa hivi.
Mpaka hii matangi yote imepasuka, kila kitu, hii machuma ilikuwa yote imeharibika. Mpaka sasa hapo imekuwa msituni, mpaka hapa imekuwa sasa mashamba wakora. Hawezi pita hapo usiku ama saa moja. Mtoto akutuma saa hii ati anaenda hapo kwa duka anang'anyang'anywa kitu.
Kulingana na wakulima hapa, msitu huu umetokana na hatua ya kukatiza maji yaliyokuwa yakiingia shambani humu.
Ile kitu mimi ninahitaji tu nijue wale wakubwa alipungia mimi maji ni kina nani, niulize sisi ni watu gani nakosa kulima na tulikuwa nalima. Maji hakuna. Nani nafunga maji? Sisi hatujui. Nani nafunga maji? Sisi hatujui.
Kukosekana kwa maji hapa Napuu kumeletea wakulima madhila chungu nzima.
Sisi tunalia njaa, tunalia njaa na tuko na shamba ambayo inaweza tusaidia, mafuno ambayo itasaidia sisi. Serikali yetu ya kaunti ya Turkana haitusaidii kwa sababu hiyo shamba inasimama hapo hapo. Vile ilitengenezwa miaka yenye ilitengenezwa imebaki namna hiyo. Ni mshangao kubwa sana.
Tangu kuporomoka kwa mradi huu, eneo hili limesalia kuwa malisho ya mifugo. Matangi yaliyoko yameharibiwa huku mengine yakiibwa. Kilomita 1 kutoka hapa Napuu kuna shamba la unyunyizaji maji mashamba la KVDA. Kwa miaka 2 sasa hakuna mimea iliyopandwa licha ya kuwepo kwa mitambo ya sola ya kupiga maji.
Tumesikia njaa, watoto wamekonda kabisa, na president iko hapa, nani ako hapa hivi council nini nini, bunge ako hapa. Hakuna ile watu wanakuja kuona mashamba yetu, na shamba yetu amekuwa msituni, na tena alikuwa amechimbia maji hapa kwetu.
Gavana wa Turkana amejitokeza kulaumu wakulima wa Napuu kwa kuacha mashamba kuwa vichaka kwa sababu ya mzozo wa uongozi.
The governance problem, which is on the side of community, have regard. My team is working on more meetings with communities so that we can be able to resolve that issue of governance.
Naomba serikali tusaidie sisi, irudishe hii project vile ilikuwa. Maji, kila kitu, walete magari hapa, waitoe chafu yote, tuanze tena.
Ni mradi wa unyunyizaji maji mashamba ya Napuu ambayo kwa miaka 2 sasa imeweza kufifia. Wenyeji ambao ni wakulima wanasema serikali imekosa kuwasaidia. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Napuu, eneo bunge la Turkana ya Kati.